Labda vinipendezi tu, hiyo ndakubaliana na wewe. Kwa Harmonize, Harmonize anapendeza sana. Kwanza nywele zake alivyoziweka, bodi lake limekaa alivyo, ni mtu wa kunoga. Mimi Harmonize namkubali. Kwa pia kitu kingine pia Harmonize anavaa vitu vya tofauti. Ana spend money kununua vitu vyake. Au sio? Na Harmonize yeye kwa nini kaenda
Yeah. Ama kweli mavyakale hayazeeki. Hii ni Foxe TV, tunawaletea habari mbalimbali na updates ambazo zinakuja kwa kasi sana hapa hapa Foxe TV. Hivi punde tumepata video clip ambayo inasambaa mtandaoni Instagram, na hapa Foxe TV tumenyaka, tunakuletea na kumbukumbu zinatunzwa na hii kumbukumbu haifutiki. Rayvanny alikuwa anamsifia sana Harmonize kipindi cha nyuma, na television fulani ambayo ilifanya mahojiano na Harmonize, alikuwa anaonekana Rayvanny anamsifia sana Harmonize kwenye upande wa mazingira ya kwake binafsi, kutokana na mavazi, gharama ambazo Harmonize anatumia kwenye upande wa mavazi na kadhalika, na kwenye mahusiano yake. Lakini hivi punde Rayvanny anaonekana ni adui mkubwa sana wa Harmonize. Je, hili swala ni kutokana na kuwa na lebo tofauti tofauti na wote kujitegemea, ukiachana na upande wa WCB? Okay, leo tupo na mdau ambaye kwa namna moja au nyingine anaweza akatuambia kwa mchango wake, na yeye ni mtu ambaye anafuatilia hii sanaa ya Bongo Flava, Harmonize na Rayvanny. Je, Rayvanny anafanya hivi kutokana na kuweka attention kubwa sana kwa upande wake, watu wamsikilize na record label yake ya Next Level Music, au kwa moyoni anakuwa ni mtu ambaye ana upendo lakini anafanya tu imradi tu naye aonekane yupo mjini. Vipi mambo vipi brother?
Shwari, vipi bomba?
Safi.
Safi tu.
Kama unavyoona game ambalo inaendelea hivi sasa hivi ni mitandaoni, mambo mvuta vutana hivi, au sio? Team Konde Gang na Next Level Music na WCB kwa ujumla wanamshambulia sana Harmonize kwa mambo ambayo anafanya mpaka mahusiano yake yamevunjika hivi punde. Wewe kwa upande wako unaonaje kama mdau wa game hili?
Unaambiwa kabla ya yote kwanza ukumbuke hata nyimbo moja Diamond aliimba, mti mzuri ndio, mti wenye matunda ndio unapiga mawe, unapigwa mawe. Sasa ili hata ile nyimbo upande huu sasa umebadilika. Harmonize ndio mti mzuri, sawa. Wao Rayvanny na wenzie ndio mawe, sasa anapiga ule mti wenye matunda kwa wakati huu. Sijui umeelewa? Ehe. Kwa hiyo figisu kama hizo ni mambo ya kawaida kwenye maendeleo. Tayari ambayo yule ambayo alikuwa ni kijana, sawa. Ametoka kwenye kijana mpaka amekuwa bosi. Umeelewa? Ushansoma mpaka hapo, eh? Alafu yani kwamba hakutegemea kama itakopo vile yule kijana kufikia malengo mpaka hatua alipofikia, yani kwamba anajua atatoka, kwamba wiki moja atasikika alafu atakuwa mziki umekufa kama wengine wanavyotokaga. Kumbe ilikuwa hivyo, umekwenda Mungu afanya neema zake, anakuwa na maendeleo. Mimi ninachowaambia tu wasiwe na roho ya kwa nini, yani wazidi kumpa moyo, sawa. Hata huyo Rayvanny mwenyewe, Rayvanny mwenyewe, sawa, kabla kutoka JSB nani Harmonizing, sawa, alikuwa anamkubali, sawa. Kwa nini baada ya kutoka aanze kutafuta nao ugomvi ambao sio kuwepo? Haya, ukimuuliza anagomba naye nini? Anagombania naye nini? Wanachukiana naye kitu gani? Hakuna sababu ya msingi watakwambia. Zaidi tu watatafuta sababu ambazo za kushoto kulia, mradi tu mpate kwa elewa, lakini hamna kitu ambacho kina ukweli ndani yake. Sawa bwana. Na kwenye maisha, sawa, vikwazo lazima. Kwa hiyo bwana Harmonize akaze buti, vile ndio vikwazo vyenyewe. Na naambiwa yani mbaya hatoki mbali, wa karibu yako. Yule yule ambao unalala naye na unakaa naye ndo mbaya wako. Kwa hiyo hapo kaka aangalie tu njia gani ya ku struggle naye, kwa kukaa nao, yani ya kwenda nao mradi ukaenda sawa. Ushanisoma ndugu yangu? Ndio iko hivyo, wakaze buti na hao wengine ambao sasa hivi niseme kama chawa niseme. Ushaona hapo kama chawa. Wanatafuta t-shirt nzuri iliyokuwepo arukie nayo chafu. Umeona bwana? Wanao wajifunze kidogo wawe na ubinadamu, sawa? Kijana watu ametoka sehemu, ametoka vizuri pale, au sio bwana? Wakamletea mikataba migumu mradi ashindwe, Mungu afanye pesa yake yote kaimaliza vizuri, sawa bwana? Waachane tu kiusalama, hata kama mtu ana maisha yake, zaidi watembeleane kama marafiki, ndio maisha tunavyoishi wa Tanzania. So hivyo kufikia sawa, hata kama biashara, kibiashara, lakini sipitilize, yani sipitilize mpaka mtu anajilatu naye kabisa kumharibia jina na kile cheo ambacho kwa nacho, kwamba wasanii watu wengine wanampenda, ni mafansi wengi. Kwa hiyo ushaanza kumgia kashfa mbovu, sawa. Kuna wengine wanampenda mtu kutokana na jinsi ambayo na maisha yake anaishi yeye kisanii. Baada ya kuingiza uchafu fulani, hata mimi mwenyewe naweza nikana nampenda Harmonize. Ushasema Harmonize mara akafanya hivi akafanya hivi, kidogo moyo Unanitupa pembeni, ah, jamaa mbona tabia chafu, ushansoma bwana, kwa sababu zote ni binadamu. Kwa hiyo wasitafute sana ubaya, kama hamna hamna, ipo ipo, hata kama yeye ipo ipo tu. Hata ongee nini, sawa bwana. Hata mkachukua picha kabisa mwenzi ikaonekana anafanya jambo lote la ajabu. Sawa bwana, kama ipo tu ipo, wasipambane nyingine, watafute njia gani wenyewe wanaona watakuwa juu.
Okay. Umeeleza vitu vingi sana na hata wadau ambao wanasikiliza hivi punde, hivi sasa hivi, nadhani watakuwa wanajua na wamemaster vitu vingi sana. Lakini kiukubwa tunaona mtu kama Diamond Platnumz ambaye ndo mtu ambaye amewaleta mjini na mtu ambaye amefanya wasikike kiukubwa zaidi, lakini amekaa kimya. Ili hii kitu kwa upande wako wewe unaonaje?
Unaambiwa malumbano ya watoto sawa bwana, eh? Kama niseme ndo kama mzazi usiwe na haraka kwanza, angalia. Unabidi uangalie yupi ana makosa, then ndo unahukumu bwana, unafanya sio sahihi. Sawa bwana, japo ile kajitenga lakini ana ruhusa pia na fursa bwana. Kama kijana wangu wewe bwana, samahani njoo kidogo na huzuni na wewe bwana. Hivi na hivi na hivi unakosea ndugu yangu. Wanaelewa. Ni zaidi acha nyamaza kimya. Akiona yupi ambaye anakosea atawaita, then atamuita au atawaita, ni yeye mwenyewe anavyoamua kama mzazi. Ushansoma? Iko hivyo.
Okay, haya ni maelezo mafupi ambayo tumeendelea kuwapa hivi punde na tutaendelea kuwapa updates ambazo zinaendelea. Ni hii Foxe TV. Usiache kusubscribe na kulike na kucomment hapo chini. Ni mimi Alejman. Thanks, one love.
Labda vinipendezi tu, hiyo nitakubaliana na wewe. Kwa Harmonize, Harmonize anapendeza sana. Kwanza nywele zake alivyoziweka, bodi lake limekaa alivyo, ni mtu wa kunoga. Mimi Harmonize namkubali. Kwa pia kitu kingine pia Harmonize anavaa vitu vya tofauti. Ana spend money kununua vitu vyake. Au sio? Na Harmonize yeye